Leo nimevamia katika majumba fulani vya kijanja, niko EFM hapa, nimekuja na mwanangu Hans Vipaji kwa ajili ya kubadilishana ladha fulani. Unajua wajanja wanapokutana kwenye media kama hizi hapa, lazima wafanye vitu ambavyo vinakuwa konki sana. Basi niseme tu kwamba salamu zangu kwa GRR kutoka Texas Houston, Bob Mixer kutoka Kentucky. Mimi na washikaji kibao sana, Cheben anaitwa West Money kutoka Bowling Kentucky. Nasema tu kila laheri kwa sababu maisha yanaendelea. Ni toto la Kigoma ili hapa. Jina langu sio lingine, watu wananiita Kevin Diploma. Sijui kwa nini, ila tu mimi nasema kwamba kila kitu kitaenda sawa, kwa sababu aliyoanza moja ndo alianza na sifuri. Zote ni namba, ingawa ukigeuza sifuri kwenye kuelekea kwenye moja utapata 10, na 10 hiyo hiyo ukirudisha sifuri unapata moja. Kwa hiyo ni hivyo tu ndugu zangu, nataka tu tupige story mbili tatu ili tuweze kuchangia mawazo au maoni kutokana na maisha yanavyokwenda. Harakati zipo nyingi mtaani, watu wanazungumza mambo kibao, mifumuko ya bei ya mafuta na kadhalika, nauli kupanda kwa bei, na mitaani pia kuna harakati zetu zinaendelea, mara huyu kaachika, huyu kaolewa, huyu kafukuzwa. Ndio maisha ya kitaa. Mara sukari imepanda bei, chumvi imepanda bei kutokana na mfumuko wa mambo ya mafuta. Question yangu ni kwamba mafuta yanapokuwa yamepanda bei, kwa nini vyakula pia vinapanda bei? Nidondoshee comment yako hapo kwenye kipengele cha comment section. Sisi watu wa Manye Media tutakwambia what happened. Ingawa leo tuko hapa EFM, ni tuko pamoja, sisi wote ni wana, si unajua babu. Yes, nipo na mtu mzima nyuma ya kamera, sijui nimtambulishe, sijui nimwache, maisha yanaenda fresh. Ni mwanangu wa Kigoma, mtaalam sana wa mambo ya motokaa. Yes, yani kwenye mambo ya kuwaisha hivi unamtafuta Isawe. Bana, ni mtu mzuri sana, anafanya vizuri sana kwenye mambo ya driving, anapiga anapasua mawimbi. Kwa mfano tumetoka zetu mahome tukiwa tumeamini hapa FM tumechelewa, lakini jamaa akasema hata msikonde. Ndani ya dakika kadhaa tu tumechimbuka na leo tuko mjengoni. Sina mengi, endelea kushare, kulike, kusubscribe Manye Media, na tunahitaji kuwaletea vitu vya kijanja kama hivi hapa. Watongo wa Marekani, mwamba huyu hapa, niko Dar es Salaam na zungusha zungusha pana Mama Samia.
Mwanangu, unajua zamani kulikuwa kuna mastori fulani hivi. Unaweza kuwa umechili zako maskani kama hivyo, alafu akatokea mtoto mkali nini ukakota zali la mentali. Eh, umeshaelewa eh? Akauka kwa zali la mentali. Sasa hakunaga yale mademu wa vile. Na kuna upepo jua kali hiyo na anaweza kutokea ni baba ni nani tajiri. Ah, babu. No, mahela zinaishia kwenye miogo eh. Unajua zinaishia kwenye miogo. Sionage hawa watakuwa washafilisika haya wapo haya. Hawana hela sasa hivi. Ndio sana wale. Bana fresh. Shout out kwako mbona unaendelea kusikiliza Bongo Chapter ya EFM. Yeah man, nikwambia tukirudi tutapiga story na Kevin Diploma kutokea Marekani of course, ameishi sana huko na nini. Sasa game yetu sisi imekuwa na story mingi sana mzee, au sio? Lakini kuna vitu vingi ambavyo inabidi tujue kutokea huko. Nimekuambia baada ya Kevin pia Freshers wako hapa tutakuja malizana nao hapa, au sio? Alafu itakuwa poa sana bana. Cheza na sisi YouTube channel ya EFM Tanzania right now, lakini pia unaweza kufuata Instagram tunatumia EFM Tanzania. Before Animal alipiga dude hilo la Zali la Mentali, kumbuka kwamba Bongo Flava Honors inafanyika tarehe 1 ya mwezi wa 5, au sio? Eh? Na kwa heshima ya Bongo Flava, Professor J siku hiyo atafanya performance ya ngoma zake zote. I wish mimi nione Red Blasters mzee wangu, au sio? Eh? Lakini pia kuna madude kama yale Bongo Bongo Dar es Salaam, dalia lia aliyojua cheni kapi cheni bandia. Ndugu wangu wale mwa kipindi hiko wanalima mapera huko kwenu. Eh, soka. Ah, uko town? Ah, noma. Noma sana bana, sio? Kwa ngoma yote atafanyika live pale kwenye Bongo Flava Honors, lakini pia kwa stage ambayo
Kabla ya kwenda Marekani kitaa sana, unatoka mbali mpaka mbali kwa mguu na nini, vitu kama hizo. Tumepitia maisha yote. Sisi sio wale ambao tunasema kwamba ilikuwa kama zali, sio kama zali. There is no zali kutoka Tanzania mpaka USA, haikuwa zali, ni vitu ambavyo vilikuwa vimeplaniwa na nini. Yes, kwanza bila kuwa na ubaya, namshukuru sana Yusuf Gaoni, ni mtoto wa Kigoma ujamaa, ambaye ndio mwanzilishi wa safari za watu kutoka Tanzania kwenda Ulaya. Huyu jamaa ni big up sana, ni msela tu, lakini aliamua tu kuamua na akaamua kwenda kusoma nje, na baada ya siku akarudi mtaani, akaona tu masela tunashangaa shangaa mtaani, akaona Yes.
Hamna mipango.
Lakini ndio kipindi hiko tushatoka zetu da, tushakutana na watu kibao.
Shughuli
Shughuli zishakuwa nyingi za pale na vile na nini hivyo. Akabless akasema hamna, wenye akili njooni tukutane, tuvamie chuma tuenze tu mbele.
Life ya USA yakoje?
Life ya USA sio rahisi kama ninavyokuambia Hansi, lakini
Mwanangu Vichaka bana alisha kuniambia kuishi Marekani noma sana.
Ya, ni kweli, ni kweli. Kuishi Marekani, ukiweza kuishi Marekani kama nilivyokuambia, unaweza ukaishi hata mbinguni. Kwa sababu ikaika za mbinguni, mimi nahisi kama na za Marekani ziko hivi, basi ina maana watu wote ambao wanaweza kaishi Marekani pia na mbinguni wanaishi. Asikwambie mtu Marekani ni kitu kingine. Yeah. Hansi, Marekani ni kitu kingine. Mimi nakwambia ukweli kwa sababu watu wanaishi tu. Mimi naenda Marekani, sawa, nenda. Nenda na huo mkoba wako wa hela, afu ukirudi tutakuuliza zimebaki ngapi. Afu so utafikia mpaka watu unapiga simu kwa kina Hansi wa kuchangia urudi.
Ugumu ni nini? Ni mishemishe kule, namna ya kufanya, lifestyle ya kule gharama sana, nini?
No, sio mishemishe. Lifestyle ya Marekani inaendana na nchi yao. Sijui unaelewa, eh? Ni kama vile mtoto wa Tandale anaendana na Kariakoo.
Yeah, man.
Yes, kwamba mishemishe zake ni za Tandale lakini mji mkuu Kariakoo. Anaweza akapanchi hivyo vitu vyote kwa wakati mmoja na akaenda sawa. Ni tofauti na Muha wa Kasulu aje apambane na watu wa Kariakoo. Lazima kuna kuibiwa hapo, kuna kuchomolewa mapochi, kuna nini, kuna vitu vingi atakutana navyo mpaka naye atajipanga. Mpaka naye anakuwa mjanja. Yes, lakini kwa Marekani kila kitu kime set up kwenye system ambazo watu wanaishi. Kwamba unaishi kwa kiwango hiki. Hakuna tajiri, hakuna maskini, watu wote wako the same, lakini ili uwe tajiri ni kutokana na uwekezaji wako wa maisha yako. Na ili uwe maskini utaendana na category za maisha ambayo wewe una level nazo. Yes. Hiyo ndio USA.
Kwa hiyo kufika sio kazi, ila kuishi
Kufika ni kazi, kuishi pia ni kazi. Kwa sababu kila kitu ndio maana kikawekwa kwenye hizo system. Kufika Marekani ni system ndio inakusababisha ufike, na usurvive maisha pia ni system. Kwa sababu kila kitu kiko kwenye system.
Nimeona vitu kadhaa wakati uko Unyamwezini. Unafanya vinavyohusiana na entertainment. Eh?
Yes.
Shows, UMC, present. Ni rahisi kufanya hivyo vitu kule ama ni inatakiwa uwe na passion ya kuhakikisha unafanya?
Unatakiwa uwe na passion kwa sababu kufanya vitu kama hivi vya entertainment na nini pia vina cost. Kwa sababu cost ambazo tunakutana nazo, kwa mfano niliwahi kufanya mpaka mambo ya
Tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2026 tukamheshimishe Professor J, lakini pia heshima itatoka kwa Mr. Tu Sugu, au sio eh? Atatoa pale nani, heshima itakuwa mpango sana bana. So alafu tuone itakavyokuwa. Kevin, inakuwaje mzee wangu?
Yo man, Bana.
Maisha yakoje?
Maisha ndio hivyo.
Unaweza ukanipa ka story fulani fupi hivi ambao Mnyamwezi wangu huko kitaani sasa hivi Tandale kachili, sisi Waswahili afu anawaza kwenda Marekani. Ilikuwaje? Ilikuwa rahisi ama ilikuwaje kwaje mzee mpaka ukafika kule Unyamwezini?
Unajua kwenda Marekani sio rahisi kama tunavyogombea urais.
Yeah.
Yaani ukiweza kufika Marekani basi hata mbinguni pia ni rahisi kuingia. Yes. Na ukienda Marekani pia hata Lucifer ni rahisi kukutana naye na unapiga naye story.
Unamuonea wapi?
Ndo hizo hekaheka za kuweza kuingia Marekani. Yaani mtu yoyote ambaye ameweza kuingia Marekani, ina maana hata ufalme wa Mungu pia anaingia, na hata akiamua kukutana na Lucifer ni yeye tu, yani anajiachia. Na faida ndo ile umeambulia, umepiga picha na Harmonize, umepiga picha na Mondi na nini, umecelebrate, umekula kuku, umekula mbuzi, umekula bata, maisha yanaendelea. Lakini ambaye amechukua hela ndefu hapo ni Mondi ama ni dogo huyu Mbosso na nini. Lakini sisi tunamulia tu shafu, ni kama tuna share kwa watu, yani tunawashare kwa wao na maisha yao na muziki wao. Lakini sisi kama promoter tunaumia kishenzi, sikufiche.
Sasa Oya, kwa hiyo ukishamdondosha kule Unyamwezini na kwa hakuna faida yoyote, nyinyi mnapelekaga wapi kupiga show?
Yeah. Show zinaandaliwa kwenye makumbi.
Yaani unaweza ukaitafuta arena Marekani ukampeleka msanii kutoka Bongo au kumbi zetu kama sisi huku za nani nini hizi?
No.
Fresh.
Kumbi zinatofautiana. Kumbi za Kimarekani ni kumbi ambazo sisi tumezikuta zimeshatengenezwa pale. Sio kwamba alienda Saidi Fella ama alienda P-Funk akatengeneza kumbi pale ya muziki ama akaenda sijui nani na nani, hakuna. Ni vitu ambavyo kila kitu sisi tumekikuta. Kwa hiyo tunatumia zile zile ambazo wahuni wa kule wanatumia kufanya muziki wao na kufanya show zao. Kwa hiyo kwa mfano kuna hoteli kama hapa EFM, kwa juu huko kuna hoteli, kuna kumbi ya mziki, ama kwa chini huko kwenye floor kuna kumbi ya mziki, mna kodi huko, mnalipia dola 5,000 6,000, mnatumia kwa masaa. Sio sasa utaenda wewe kwa mfano umechukua sijui kasino gani hapa sijui nini FM Club sijui nini, umeenda umekaa huko siku nzima, no. Pale unaenda kwa masaa. Unaweza ukapiga show, ukamchukua Mondi ukakaa naye kwa masaa mawili, umelipia dola 12,000 full package, kuna bia humo, kuna nini, lakini sasa ndo ile Waswahili kutokea kwenye show inakuwa ukamu, na sio kwa sababu tu hawapendi show, ni kwa sababu wako busy na shughuli zao za msingi. Labda siku hiyo ndo Hansi unatakiwa uingie mzigoni, umepangiwa shift yako ya kwenda kazini na nini, alafu unaangalia kuna show ya Mondi, unachagua nipoteze kazi nikamcheck nikapiga story na Mondi kwenye mziki wake, ama niende kazini niachane na Mondi. Sasa hiyo ni kutokana na kategoria ya maisha yako wewe unavyoenda na balance ya kipato chako.
Ah, okay.
Yes.
Ina maana kwamba bado muziki wetu hauna nguvu kubwa hata kwenye baadhi ya majimbo kwenye
Tunasema sisi tunaoishi Marekani kuna vitu vinaitwa Swahili Nations.
Yeah.
Kwa hiyo sisi Waswahili tunakutana Waswahili kwa Waswahili. There is no easy Black Americans waje wajae kwenye ukumbi wamsikilize Mondi, si kitu ambacho kinawezekana. Na hatuwezi kusema kwamba Diamond ni msanii mdogo ama Harmonize ama Mbosso, no, ni kwa sababu tu lugha zetu pia ni challenge kwa show za wageni kwa kuingiza kwenye kumbi ama wenyeji kuingiza kwenye kumbi.
Kuja kuwafuata.
Yes. Ndo yes, unapotengeneza show kama ya Diamond kumleta Marekani, lazima wewe uanze kuwa invite watu Waswahili wenzio kutoka kwenye majimbo tofauti tofauti, kwa sababu jimbo la labda tuseme California, Texas ni vitu vingine. So utamkuta mtoto anashangaa shangaa kama Kariakoo, mara katokezea huku, mara katokezea huku, hana shughuli, hana nini, mipasho ile ya kimtani mtani, huwezi kukutana na hizo swaga.
Yeah.
Kila mtu yuko ndani, Hansi yuko ndani miaka 3, miaka 4 yuko ndani, akitoka ndani kwenye ndinga, kwenye ndinga kazini, kazini yuko ndani hivyo.
Yeah.
Akienda klabu ni yeye na huwezi kujua anaingia klabu gani, alifanya nini, huwezi kujua. Yaani ni mpaka uwe karibu na Hansi ndo unajua mingo za Hansi, lakini bila hivyo utamwona tu Hansi kwenye TikTok, Facebook, picha nini hivyo.
Ukubwa ambao sisi tunajipa ni hatuendani nao sasa.
No.
Labda tunafanya vizuri sana huko. Unajua kuna time tunawaza kwenye mashow makubwa ma BET, madrama nini, si ndio eh? Kwamba tayari tunahisi tumefika kwenye hizo level ambazo tunaweza tukafanya ushindani wa kibiashara kidunia.
Si kweli. Bado Hansi. Unajua nini? Mi lazima niiweke hii clear kwa sababu Watanzania wasikie na waone ni namna gani wasanii wanavyoumizwa. Wasanii tunaumizwa na vitu vingi, hasa kwenye talent ya kuanzia uigizaji, muziki, tunaumizwa sana. Tuwe clear. Hii haina siasa, haina nini. Hii iko clear kwamba wasimamizi wa hivyo vitu hawafanani na hivyo vitu wanavyovisimamia. Huwezi leo ukasema kwamba unamchukua mtu kama Kumrazi, unamchukua mtu kama sijui, sasa hivi kidogo ndo tumeanza kuelewa. Mwana FA ni mwanamuziki. Akiwa waziri wa muziki tuna appreciate kwa sababu anajua haso za muziki.
Yeah.
Mwana FA amewahi kuigiza filamu, anajua haso za uigizaji kwenye filamu. Anaweza akaleta challenge na akaleta changamoto na watu kufikia ndoto zao. Lakini ukimchukua mtu kama sijui, unamchukua mtu kama sijui Msigwa, unamweka kwenye vitu vya muziki, filamu, are you serious? Unaanzaje? Unamchukua mtu kama sijui nani, sijui Juali, Kemo unampeleka Kemo kidogo kidogo, kwa sababu Kemo si yupo kwenye talent.
Unamchukua Kemo. Yeah.
Niseme umchukue mtu kama nani anyway, au tuseme leo hahusiani na hayo maswala, yani unamchukua mtu kama sijui Anna Tibaijuka, mama Anna Tibaijuka, unamchukua unamweka kwenye, anakuwa balozi wa wasanii, ama anakuwa sijui governor wa wasanii.
Ambaye hahusiani na masuala
Ni kitu kingine hasi. Ndio pale inakuwa shida, na shida sio shida kidogo, shida kweli, kwa sababu mama Anna Tibaijuka Hajui chochote kuhusu mziki.
inakuwa shida kidogo. Kwa hiyo ile industry ilikuwa inataka watu ambao wanaweza kuwa
Industry inataka mtu kama Hans Vipaji akikaa kwenye ubalozi wa mziki atawafanya watu waende, kwa sababu anajua haso, anajua wanamziki wanataka nini, na hata katika kuwafandi, kuwapa fedha, mikopo. Hii mikopo ndio inasumbua. Nchi zilizoendelea, msanii hapo mkopo, msanii anapewa kitu kinaitwa grant. Grant ni kitu ambacho serikali imekidhamini kwamba hata kama kisiporudi, huyu mtu tayari atakuwa ameshaingia kwenye system ya kwamba alishawahi kupewa fedha na akafeli. Kwa hiyo sio lazima urudishe. Unaweza ukaandika barua ukatoa na sababu zako, bana, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi Kelvin nimeomba milioni 100, nilikuwa na mpango wa kufanya filamu, nimefanya lakini sikupata chochote, na ushahidi huu hapa. Producer aliyofanya filamu huyu hapa, labda alikuwa JB, sijui alikuwa Rich, alikuwa Ray, Kigosi na nini, vitu kama hizo.
Kavumba, sogea na wewe na timu yako hapa bwana.
Inakuwa ina mwelekeo, umeona? Inakuwa ina make sense.
Kwa sababu tunazungumzia na movie kabisa.
Yeah, ina make sense.
Wazungumzaji wako haya.
Kwa mfano leo mi kibongobongo siwezi kusema kwamba eti filamu imesogea. No, haijasogea. Haijasogea bado sana. Na hata wale waliofariki waliotuacha kwenye industry ya filamu wakifufuka watakuta the same kwamba tuko pale pale.
Kumtoa msanii Bongo kumpeleka Marekani, let's say kwenda kufanya show.
Wasanii wengi, mwigizaji, mwimba muziki.
No, labda wa muziki kumpeleka kule kwa ajili ya kufanya show, sio?
Yes.
Inaweza promoter anaweza akamlipa msanii kiasi gani?
Mimi nishawahi kumleta mtu mkubwa Tanzania, Diamond Platnumz. Sikuweza peke yangu kwa sababu dau lake lilikuwa kubwa. Yaani kwa chini tulimlipa yani dola za Kimarekani 50,000. Dola za Kimarekani 50,000. Tulikuwa share watu wanne. Sijui unaelewa?
Yeah.
Na Diamond alikuja akafanya show.
Dola sasa milioni ngapi?
Dola 50,000. Kama milioni 130 hivi.
Ah, kweli.
Yes. Umeona? Na hiyo sio kwamba anakaa siku nzima. Anafanya kama ni masaa mawili amemaliza, biashara imeisha. Na hapo kuna accommodation, kuna kula, ndege, visa, kila kitu unafanya wewe unayemleta. Umeona? Na unajua Diamond pia ana watu wake.
Yeah.
Lazima uwakatie tiketi ya ndege na wale. Umeona? Kwa mfano alikuja siku ile tulimchukua, alikuja Babtale, Mondi, alikuja dansa wake nani yule Mose Iyobo, wakaja na walikuja kama watu crew la watu kama 7 hivi.
Mose. Yeah.
Na wote walikuwa ndani ya hiyo hesabu. Na hiyo iko out of this payment unaoenda kumpay Diamond. Yeah.
Kavumba, karibu sana bana na Five Fresh. Watu walizoea kumuona Kavumba kwenye dunia.
Yes.
Sasa hivi wanakuona kama director kwenye hiyo series.
Yes.
Imekuwaje yenyewe?
Hii iko poa, labda kwa mashabiki tu wajue kwamba ile safari ya dunia bado inaendelea, lakini sasa hivi Kavumba amesimama kama director kwenye series ya Safari kwenye kampuni ya Professionals. Kwa hiyo wategemee makubwa zaidi kama walivyoona kwenye dunia na bado yanakuja kwenye dunia, basi kwenye safari yatakuja makubwa zaidi,
Yeah, okay. Na hao ndo wasanii. Tujitambulishe wasanii.
Mimi kwa majina naitwa Zena Yahaya, lakini kwenye safari nimetumia Sekibuga.
Ni mtu aina gani humo kwenye safari?
Sekibuga ni dada mwenye hekaheka nyingi sana, mjanja mjanja, mwongo, ila ni hivyo.
lakini bado moja malaya sana dada.
Ehe.
Neno gumu lilotumia. Sema tu mtu umpenda nani wanaume basi.
Muhuni,
Muhuni.
Muhuni, okay.
muhuni.
Basi nimekata utepe. Yes.
Sawa, na wewe sogea vizuri, shike hiyo mic yako vizuri kabisa.
Mi kwa majina naitwa Aisha Venance, ila kwenye safari natumia hilo Aisha isipokuwa Aisha Kimwanya.
Na wewe huo?
Mimi humo ni mcharuko, umbea mwingi hivyo.
Na wewe mzee?
Kwa majina naitwa Abdalla Ismail Mohamed. Yule nimesimama kama soundman, safari soundman.
Sawa. Timu kubwa kabisa hiyo.
Kwa majina naitwa Paul Elias almaarufu kama Bobby Kidali na Soundman.
Yeah, okay. Sawa. Umekuja mpaka crew nzima. Na wewe?
Kwa majina naitwa Aki Abduljalil Kaisi. Huwa nipo kama binti mpole, mstaarabu, sina mambo mengi.
Yeah, okay.
Kwa jina naitwa Jeremia Joseph. Kwenye series zetu za Safari nimesimama kama lightman.
Yeah. Sawa, hebu tuambie kwenye Safari mtu anaweza kusikiliza nini? Tuambie Seki, anaweza kuona nini kwenye hiyo series yetu?
Kwenye Safari kwanza tukumbuke kabisa safari ni hatua ya milima na mabonde. Kwa kwenye safari mtu anaweza akaangalia akajifunza vitu vingi. Kwanza anaweza akaangalia, maana kama uhusika wangu mimi nimecheza mtu wa madeni, mikopo, sijui nini, kwa hiyo anaweza akajifunza kumbe ala, kumbe haya maisha hayahitaji kona kona, hata kama ukienda kuchukua kitu cha mtu rudisha vizuri ili uaminike. Pia katika mahusiano hutakiwi kuwa na kona kona nyingi. Lakini mimi humu nimecheza wanaume wengi sana. Sasa ukiwa mtu wa wanaume wengi sana huwezi hata kupata bahati ya kuwa na mwanaume mmoja, kwanza unakuwa na nuksi. Pia yani nimecheza ni mtu ambaye asiyeeleweka. Kwa hiyo watu watajifunza vingi kupitia mimi, mambo niliyofanya ni mabaya, ila siko hivyo.
Diploma.
Yeah, man.
Five Freshers inakuhusu sana.
Sana.
Timu hii iko hapa, au sio bwana?
Yeah, man.
So, unaonaje uwekezaji kwenye industry ya filamu Tanzania na namna ambavyo vijana wako au kundi hili inafanya kazi?
Yes, mi nawashukuru sana dada zangu, kaka zangu. Yes, namshukuru sana Director Kavumba. Unajua Kavumba mimi nimeanza kumvumbua huko nilikotoka kabla ya kufika hapa Tanzania. Unajua hii tunaoisema kwamba sanaa yetu inabidi waliopewa dhamana waiangalie kwa jicho lingine. Yes, kwa sababu sisi Tanzania hatuna viwanda vya mahindi wala mihogo. Viwanda vyetu ni watu na akili zetu. Kwa hiyo tunapokutana hivi ndipo tunapotengeneza kampuni, tunapotengeneza kiwanda. Kiwanda hiki kinazalisha malighafi ambazo ni picha, zina picha za kujongea niseme, ambazo zinatembea na ndo bidhaa tunaziingiza kwenye macho ya watu ili kuleta kipato.
Yeah.
Kwa hiyo sasa tunaanza na mifuko midogo, labda let's say niseme mtu ana kamtaji ka milioni 5, kaenda kanunua kamera milioni sijui 2, sijui kaenda kanunua sijui nini nini, ameanza maisha yake na watu wake kama wakina Kavumba wakina nani, mpaka wanapofikia hapa. Kutengeneza majina sio rahisi, mpaka mtu akubaliki, ah, nimemwona Kavumba, yani ana enjoy kumuona Kavumba, sio rahisi. Kavumba amepitia vitu vingi, Kavumba amepambana sana, Kavumba katembea kwa mguu mpaka kizaka kinabadilika kuwa kidonda, kidonda kinabadilika kuwa kisu cha kukatia nyanya, yani kutokana na misuguano ya maisha. Alafu kuna mtu tu anamchukulia Kavumba easy simple, anamuona ah, Kavumba njoo bana, nataka kufanya tangazo langu la sijui la Coca-Cola, nitakulipa shilingi 50,000, si ni dakika 5 tu. Jamani, acheni hizo. Sisi mpaka tunapofikia hapa, tunakuwa huko nyuma tuna vitu vingi, tumegombana na wazazi, tumeitwa majina yote ya kifirauni. Umeona mzee Hans, wewe mwenyewe unaelewa mpaka umefikia kuwa Hans Vipaji haikuwa shughuli ndogo.
Naelewa. Yeah.
Tuna kodi zetu sisi tunasema haikuwa shughuli ndogo. Kwa hiyo hivyo yani. Lakini mi
Kavumba, ngoja tuongee na director kidogo.
Naam.
Nini ambacho kipo kwenye Safari, kwa sababu time yetu yenyewe nayo naona inatumaliza kinoma, ambacho tunaweza tukahamasisha watu wakaenda wakatazama sasa hivi wakafuatilia, na mpaka sasa hivi zimeshatoka episode ngapi na nini ambacho kipo sana?
yes.
Kwanza ni washukuru mashabiki ambao tayari wameshapokea Safari. Safari inapatikana kwenye YouTube channel inaitwa Five Freshers, iko pale mjini YouTube. Lakini Instagram pia inapatikana kwa jina hilo hilo, TikTok pia na Facebook pia. Kwa hiyo wategemee vitu vizuri sana. Mpaka sasa hivi tuna episodi 4. Ila nataka tu niwahakikishie mashabiki ambao wanafuatilia Kavumba, mikono yangu ni salama sana. Mpaka leo Diploma ameniona kwenye dunia akiwa Marekani, amevutiwa na kile ambacho nimefanya kule katika uigizaji, lakini sasa hivi niko nyuma ya kamera kama director. Kwa wategemee vitu vizuri ambavyo nimejifunza huko ambako nilikokuwa. Kwa hiyo nawapenda sana mashabiki, mashabiki ambao wanafuatilia Safari, nawapenda sana. Katika Safari brother, ni series ambayo yenye vitu vingi, yaani imekusanya maisha ya uswahilini, imekusanya maisha ya ushuani, lakini kuna vitu vingi vya kujifunza mle ndani. Kuna mikopo, si kuna nini, kuna vitu vingi sana, lakini pia ni story ambayo inafikirika.
Unajua saizi watu wanajua, watazamaji, ukiweka story tu wanajua kabisa mwisho utakuwa hivi, lakini kwenye safari hawatokiona hicho kitu anachokitegemea mtazamaji mbele hakuti hivyo ambavyo anavyowaza yeye, anakuta kitu kingine kabisa. Lazima mtazamaji afikirie, na mwisho wa siku kwenye episode moja lazima afikirie kumtafuta episode inayofuata. Tuko mpaka episode ya 4 sasa hivi, ila tutafika episode nyingi sana kulingana na jinsi ambavyo mashabiki watakavyotupokea, na imani na mashabiki katika hili.
Bana, na sekunde 40 tu diploma. Thanks sana kwa kuja, ongea na watu kidogo sana tumalizane.
Yes, mimi nawashukuru sana Watanzania. Watanzania sio wagumu wa mambo mengi. Watanzania watu wanaosikia, watu wanaoona, watu wanaoelewa. Kikubwa tu. Wanasema Waingereza, mimi sio Mwingereza, mimi ni Mswahili, wengi wa Kiswahili kwa sababu Kiingereza kidogo nitakuwa nawakosea.
Bana, sekunde zetu zimeisha kabisa.
Oh my gosh.
Nini wananiambia? Bana, mimi nawashukuru kwa kuja ndugu zangu.
Okay. Asante,
Au sio?
Asante.
asante, asante, asante.
Bana.
Asante bana.
Pamoja sana.
Fresh bana, thanks kwako ulikuwa unasikiliza BC. Mimi naitwa Hans Vipaji, mwanangu anaitwa Animal. TikTok teke.
TikTok 2020.